Kisa chake Damaris Obiero, TikToker maarufu hapa nchini Kenya.
Unajua kitu nishangaza na binadamu ni gani?
Anaeleza masikitiko yake baada ya kufukuzwa kanisani na jina lake kufutwa katika kitabu cha kanisa la Sunshine SDA huko Eldoret.
Ni nani mtakatifu? Nani mweledi kwa mambo ya mbingu?
Kisa na ambacho kilimkwaza na kumlazimu kubatizwa tena ili akubaliwe kanisani baada ya takriban miaka 10 hivi.
Ilideletiwa kutoka Sunshine SDA Eldoret, ikabidi nikuje ubatizo wa fresh ndio jina yangu irudi kwa kanisa. That was like 10 years ago.
Na viongozi waliokuwa wakibugia vileo pamoja.
Ti wawili very notorious. Mmoja tulikuwa tunachapa drink na yeye Spree Club Eldoret. Wa mwingine anajua ameimpregnate mtu and they are still elders in that church mpaka sahii. Hata sijui kama jina yangu bado iko New Life ama nilishafutwa kitambo.
Na bado viongozi hao ndio wanaoendeleza injili katika kanisa hilo. Hivi sasa Damaris anawalaumu viongozi wa kanisa la Sabato, hasa kanisa la Sunshine.
SDA leaders ndio waasi. I'm telling you. Youth leaders tunapiga sherehe na hao vibaya sana. Na Saturday wanakuja wanaimba huko mbele. Sasa mimi nilikuwa kwaya. Eh? Nikakuja nikajifikiria nikasema hii mambo yenye naendelea kufanya Mungu atanichapa kibonge kingine mbaya sana because that place is a holy place. Naenda Friday napiga sherehe, Saturday niko huko mbele naimbia watu. Because mimi nilibarikiwa na sauti.
Na kuwachukulia kuwa waasi wakubwa wenye mienendo ya kuchukiza. Na baada tu ya Damaris kuweka video hii katika mitandao ya kijamii hasa TikTok,
Ah, drink imekataa kwenda. Si wacha ni respect place ya Mungu. Hmm? Ndio nikaacha kuimba. Mimi nilikuwa kwa kwaya. Nilikuwa kwa kwaya ya Sunshine, nilikuwa kwa kwaya ya New Life. Nimefika USA nilikuwa kwa kwaya. But I thought about it nikasema hii ninachezea Mungu. Siku yenye Mungu ataniokoa ya ukweli it happen. Nani mtakatifu? Nani mweledi kwa mambo ya mbingu? Nani yaweza kuokoa nafsi yake ajiokoe?
Washirika wa Sabato walikuwa na mengi ya kusema pamoja na wananchi wa Kenya, na hii hapa tu ni kati ya kauli yaliyoibuka.
Discouraged thinking all is lost. Count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you all the Lord has done.
Mmoja alisema hivi, "Finally someone has raised the issue. We are no longer holy but God." Kisha mwingine akasema hivi kwa kupeana matumaini, "My SDA church in Nairobi, we have a rule that no one should ever be removed from church register no matter what. It's the best SDA church in Nairobi. Instead of chasing people, we spend time praying." Baadaye mwingine akasema haya, "I never knew SDA pia wako na hii ujinga. Mimi najua tu church moja fulani ndio wako na hii, but sita mention." Mwingine akasema, "Since 2019 have never stepped foot in church and on March 16th when I decided to go back, naambiwa nimekulana na mtoto wa elder. Sasa nafaa tu kuapologize mbele ya church. Wacha nibaki na Mungu kwa roho church Z." Ni baadhi tu ya maoni ambayo Wakenya na hasa Waadventista wamekuwa wakipeana baada tu ya Damaris kuweka video hii katika mtandao wa kijamii hasa TikTok.